Mzee asitembee peke yake, waanze kutoka saa hii. Musalia akuje pale, Kalonzo akuje pale, Uhuru akuje pale, tuwaone wote wanatoka wanatembea. Nairobi, haswa nyinyi wa mama, sababu hii ni wakati wenu saizi. Nyinyi wa mama ndio mnajua tabu ya Nairobi. Na kwanza leo mimi, unajua kuna wakati nilikuwa siwezi hata kusalimiana na mother in law. Leo yuko hapa. Yeye alikuwa upande ile na mimi nilikuwa pande hii. Tulikuwa tunapishana hivi, hata mali nishawalipa, siseme sijalipa. Kwa hiyo leo mimi naona tumekuwa meza moja. Na hakuna kitu kizuri nyinyi wa mama ambao mnajua tabu zetu hapa Nairobi. Tabu zetu nyinyi ndio mtaokoa. Kwa sababu msipookoa hii ambayo huyu baba yetu amepata tabu. Nitawapatia historia fupi sana.
Dakika moja.
Dakika moja. Mzee Jaramogi yeye wazungu walimfuata wakamwambia wampatie kiti. Mzee Jomo Kenyatta akamfuata Maseno. Mimi nilikuwa mtoto mdogo sana, mamangu anatoka Maseno. Jaramogi akakataa, akasema tunangojea mtu wetu. Unajua hata voting ya Jaramogi alichukulia Nyeri, kama mjui. Kwa hiyo nyinyi wa mama, kazi iko kwenu.
Asante.
Sisi Nairobi saa hii tumejipanga, tunaomba vile mmemuomba hapa mkubwa baba, mmesema mpewe vitu na mtawezana mkipewa, mtawezana mkipewa. Msiende tu huko ndani alafu vitunguu ndio vinuke. Tunataka mkitoka hapa saizi, mkitoka hapa mujaribu, kwa sababu nyinyi wote tunajuana.
Asante. Asante.
Kwa sababu hata mtoto wetu hapa Rachel Kamweru nimemuona leo.
Asante. Asante.
Ndugu zangu, ya mwisho,
Asante.
tafadhali Elachi usinikate.
Haya, mwisho, mwisho.
Ya mwisho ni kwamba baba, tunakuomba uongee na brother wako. Hawa viongozi wetu wengi wamekwisha kula ile pesa ya corruption. Hawataki kutoka na kusaidia BBI kwa sababu wamekula pesa ya corruption. Na huyu mkora ambaye si tunajua kule, sisi ambao tunajua tunaweza hapa Nairobi tutadili na yeye. Na mkubwa wetu President, nikimalizia, mutongoria wetu lekangwere atelele kangwere mutongoria oya unyorosha aba
Adwaya.
abantu aya abakora kabisa, na sisi tutakuwa na yeye mpaka ile siku ya mwisho.
Oe, no. Obe Uhuru ti adwaya.
Mimi naunga.